Mi kwa majina naitwa Elizabeth Lameki, natokea zoni ya Antiokia. Na kila sababu ya kumrudishia Mungu shukrani. Mungu amenitendea maajabu, nimepata mtoto wa kiume anaitwa Baraka. Nawasihi wale ambao bado hawajapata, Mungu anajibu kwa muda wake. Mimi nimekaa miaka 4 kwenye ndoa yangu sijapata mtoto, lakini namshukuru Mungu amenipa.
Hatimaye ukapata mtoto wa kiume anaitwa Baraka.
Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kweli.
Amina. Wamama mnasikia jamani, mtulie.
Nilipata misukosuko mingi kwenye ndoa yangu, nikasimama. Namshukuru askofu kwa mahubiri yake, alikuwa akitufariji. Tukija kanisani tunapata amani, tukirudi tunapata huzuni, lakini namshukuru Mungu amenipa kicheko.
Amekupa kicheko. Sasa hivi hapo mtaani wanasemaje?
Walikuwa wananiita tasa, sizai tasa majirani, hatozaa huyo, anajifanya anaenda kwa mwemezi, mbona mwemezi hampi mtoto?
Walikuwa wanakuita nani? Tasa. Sasa
Lakini namshukuru Mungu, mtoto nimepewa na Mungu,
limewashuka.
nimewashuka.
Wakomage. Wanapendaga kusodoa sodoa watu. Jamani, huyu Yesu wataibikaje? Nilikuwa nasema 2016 watapata tabu sana, na bado tu hawaelewi somo, wataelewa tu, wataelewa tu. Sisi hatuna haraka, kila kitu Mungu anafanya. Yaani usiwe na haraka, we tulia tu. Tuli liwashuke shuke. Na wewe sasa hivi unalinga huko mtaani, acha kabisa. Na wengine huko Mungu anafanya. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Agripina Deus. Nipo hapa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea kwenye maisha yangu. Amenifanikisha, nimepata mtoto wa kike, baba kampa jina anaitwa Abigaili.
Abigaili. Abigaili. Kwanza huyu Agripina huyu, sema hataki kusema alivyokuja huyu. Alikuwa amekufa kabisa huyu. Na ndiye alisababisha hata mama yake na baba yake wakaokoka. Huyu amezima kabisa kitu huyu. Yaani mpaka Mungu amemfufua, amepata na mume, kapata na mtoto. Haleluya. Eti si unashangaa? Sasa ulivyofufuka, sasa hivi umekuja na katoto kanaitwa Abigaili.
Namshangaa Mungu.
Mume wako yuko wapi?
Mume wangu hajaja.
Hajaja, amekosa maji ya kuoga. Haleluya. Angekuja na yeye waje waeleze, wamekaa muda mrefu. Siku moja nikawaita, nikamwambia nyie mtoto hamwezi kupata, mnalima kiangazi. Ni kweli eti Agi?
Kweli baba ulituita.
Nikamwambiaje? Bado huyu sasa huyu.
Namshukuru baba kwa mahubiri yake na mafundisho yake.
Amina. Na ushauri.
Amekuwa baba mzuri kwangu. Kila wakati alikuwa akiniita akiniambia, Agripina vipi, bado tu.
Amina.
Ananiombea, ananishauri, hatimaye nimepata mtoto wa kike. Namshukuru Mungu.
Na utapata wa kiume. Yaani
Amina baba.
unabandika ingine mtoto wa kiume.
Amina.
Usichelewe. Akifikisha mwaka mmoja na nusu mambo yakae sawa. Sawa eti mama. Angekuwepo mume wako ningemwambia shida mwenye matatizo ni mume wake. Haya mama, eti au ulitaka kusema mpe na mama yako
Bwana Yesu asifiwe. Mi kwa majina yangu naitwa Mary Sanzu au Mama Agripina. Namshukuru sana Mungu. Nimepata mjukuu wa kike. Namshukuru sana mjukuu wa kwanza Abigail.
mjukuu wa kwanza. Unajidaije?
Baba.
Baba, nakushukuru kwa maombi yako.
Amina.
Yaani usingekuwa wewe, yaani sijui. Yaani nakushukuru sana Mungu. Mungu akubariki tu.
Amina. Kama sio Yesu, usiseme kama sio wewe.
Kama sio Yesu
Mimi nimetumika tu.
kwa kweli.
Amina.
Amina.
Amina. Kama sio Yesu leo tusingekuwepo. Tungekuwepo. Dunia ilitaka itufukie lakini hatukufi. Haitufukii. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Lucia. Nashukuru Mungu nilisafiri nikaelekea Tanga, japokuwa nilishtukiza tu hiyo safari ya nielekea Tanga
Ulienda Tanga? Ndio nyumbani?
na kwa shangazi yangu.
Ndio maana unaongea kama wa huko eti.
Nashukuru Mungu japokuwa safari nilishtukiza tu baba, sijakuaga, naomba unisamehe.
Bwana hata ungeondoka haina shida. Mimi nataka upate mchumba tu.
Nitapata tu baba.
Hata Tanga hujapata mchumba. Utapata. Haya, sawa.
Nashukuru Mungu nilitoka hapa nikielekea Tanga ya Handeni. Nilitoka hapa maeneo saa kama majira saa
Ulienda na basi gani saa 12 asubuhi jioni?
gari la Mgamba.
Mgamba. Ulienda na Mgamba.
Nimetoka hapa tumefika maeneo ya Sakingi. Nikaona gari likali linayumba sana, nikasema Mungu wangu, kuna nini tena? Yaani gari dakika kama dakika 3 zilifika, gari linayumba, yani kama vile tunataka kuanguka. Nikasema we Mungu simama. Nikamkumbuka Ndosi, nikasema kaka, naelekea Tanga na safari naelekea Tanga, naomba hata maombi yako. Ila Ndorosi aliniambia neno moja tu, utafika tu salama.
Yaani wewe ulimkumbuka Ndorosi tu, hata mimi hujanikumbuka. Jamani wewe mama.
Sijajua pengine Mungu alikuwa na makusudio yake.
Acha kabisa.
Ndorosi akaniambia kwamba utafika salama usiogope. Nikasema basi haya.
Kimeumana. Hamna shida.
Nashukuru Mungu nilitoka hapo japokuwa gari liyumbayumba, ila hatimaye gari ikasimama ikaendelea sawa, nikafika tena saa 7:30 usiku. Nashukuru.
Maombi ya Ndorosi yalifanya kazi.
Alifanya tu na Mungu alisimama kwa mkono wake.
Kweli kabisa.
Nashukuru Mungu nimetoka Tanga nikarudi tena Kahama, nipo salama. Mungu ni mwema kwa wakati wake.
Amina, amina mama.
Nashukuru.
Amina.
Haleluya kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Elizabeth Mayunga, nimetokea zoni ya Rehoboth. Mimi niko mahali hapa kwa kumshukuru Mungu na mimi matendo makuu aliyonitendea. Siku ya Alhamisi nilipokea maombi. Maombi hayo yalikuwa ya nguvu ya kurejesha. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na jicho, mpaka sasa hivi nilikuwa nasumbuliwa na hilo jicho. Nilipopita hapa mbele, baba nikamwambia jicho linaota nyama ndani ya jicho. Mtu wa Mungu akanitania, hili jicho limezeeka, akaniwekea mkono. Aliponiombea nikaenda tena pale kwa watendakazi. Nashukuru Mungu, hata watendakazi kwa kweli waliniombea, yani kwa njia ya tofauti sana. Maana kila wakiniombea nikitaka kupiga hatua kuondoka, wananirudisha tena mpaka mara tatu wananiombea pale.
Umepona.
Sasa hivi naelekea kupona baba.
Umeshapona.
Toka siku hiyo
Badilisha hayo maneno. Umeshapona, sema nimepona.
nimepona.
Sio naelekea.
Toka siku hiyo umeniombea Alhamisi hiyo usiku nilipolala, asubuhi nikaamka, kwenye kichwa umejaa uchafu kama pumba za mpunga zile zinatoka.
Vinatoka uchafu. Tayari umepona.
Kwa hiyo nimeshapona. Jambo jingine namshukuru Mungu, pale nyumbani kwa na mpangaji kijana alikuja kupanga hapo kwangu.
Amina.
Alikuwa hana mke, lakini alisema kwamba familia yangu nimeiacha Ngara. Baadaye familia yangu nitaitumia nauli watakuja. Sasa siku ya jana ndo akawa aliwatumia nauli ya jana wakawa wamefika. Walipofika pale, yule mama alikuwa na watoto wawili. Tumefika pale tukawapokea, tukakaa dakika chache tu. Sasa ile furaha baba familia yake imekuja, akawa na gawagawa tu hela kwa watoto tu mia mia pale.
Alivyokaa kale katoto kakubwa ka miaka 6, yani kakachoropoka tu, hatujakaona kameenda wapi. Kakawa kamepotea dakika hiyo, hata nusu saa ilikuwa haijafika. Tukaanza kutafuta kutafuta mno. Tumetafuta hatuja huyo mtoto kwenye baadaye kwenye saa 11:30 mtoto akawa huyo mama yake tena akapata, alikuwa amepata kiwewe na yeye sasa akaanza kutafuta. Akaenda tu sehemu ambayo hatukujua sisi ameenda wapi, na ni mara yake ya kwanza kufika hapa Kahama. Mtoto tumemleta pale nyumbani, mama tena tukaanza kuhangaika. Tukahangaika mno. Tukajaribu kwamba labda tumpigie simu yuko wapi. Kumbe kile kiwewe na simu alikuwa ameiacha ndani. Simu ikaita iko ndani. Tukahangaika hivyo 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 hivyo. Lakini ilifikia muda wa saa 1:30 na mama naye akawa amepatikana. Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe sana. Na washukuru Baba. Baba nakushukuru na wewe maombi yako.
Amina mama, Mungu akubariki.
Haleluya kanisa. Nawapenda sana. Mimi nashukuru Mungu. Namshukuru Mungu ameweza kuniongoza nimefika mahali hapa. Mimi nilikuwaga nikisikiliza Radio Divine FM. Namsikiliza baba hapa. Nilijaribu kumuuliza maswali mengi lakini alikuwa ananijibu vizuri. Lakini nilikuwa na nia ya kufika mahali hapa. Lakini ikifika siku ya Jumapili nia hiyo inatoweka. Namshukuru Mungu leo ameweza kuniongoza. Pia nilikuwa sijaokoka, lakini leo nimekuja kumpokea Yesu. Asanteni sana.
Amina.